Mama.
Hapa namtambulisha Khalid Muhammad, kijana wa miaka 3.5 ambaye safari yake ya ukuaji ina tofauti kubwa na ile ya watoto wengine. Tangu akiwa mtoto mdogo, Khalid hakuonyesha maendeleo kama ilivyokuwa kwa wenzake. Hakutambaa mapema, hakuwa na haraka ya kutembea na hata kuongea kwake kulikuwa na changamoto. Badala yake, alionyesha tabia zisizo za kawaida kama kulia au kucheka kupita kiasi. Wazazi wake walihangaika na wasiwasi na baada ya uchunguzi wa kina waligundua Khalid ana usonji au autism.
Alikuwa na tabia yuwarusha rusha mikono ama yuwatezesha kichwa hivi, yuwa swing hivyo. Pia akitembea na tabia hakanyagi chini, ni kama mtu ambaye yuogopa kutembea. Kula kwake pia ni mtihani, so alishikilia chupa muda mrefu, na mkikata kumpa hiyo chupa atalia the whole day, yani kutwa nzima kucha nzima, na ameamua hali hali.
Ugonjwa wa usonji au autism kwa Kiingereza ni tatizo la kibayolojia ambalo kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO huathiri mtoto mmoja kati ya kila watoto 100 duniani. Dalili zake huanza kuonekana mapema sana kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea. Kabla ya hapo, mara nyingi ni ngumu kugundua dalili hizi. Mtoto anaweza kukosa uwezo wa kujenga mahusiano, kushindwa kuzungumza au hata kufanya tabia kama kurukaruka au kujigonga.
Kuna utafiti unaonyesha kuwa uvutaji wa sigara kwa mama mjamzito inaweza kuchangia mtoto kupata huu usonji. Jambo lingine pia ni katika madawa ya kulevya au pombe wakati wa ujauzito pia inachangia. Jambo lingine ni pia complicated birth, wakati wa yule mama mjamzito kuzaa, kama kulikuwa na complications zozote wakati ule, inaweza kuchangia pia katika kupata usonji.
Kwa sababu ya hali hii, watoto wengine wenye usonji mara nyingi wanapuuzwa na jamii, wakinyimwa haki zao muhimu kama vile haki ya kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kushirikishwa. Hivyo, watoto kama Khalid hupelekwa kwenye shule maalum zinazowatunza watoto wenye ulemavu mbalimbali. Hapa wanafundishwa si tu kusoma na kuandika, bali pia jinsi ya kuwasiliana, kujitegemea na kushirikiana na wenzao wenye ulemavu hadi wanapoweza kuboresha hali zao kiafya. Ni baada ya hatua hizi ambapo wanaweza kuingizwa kwenye jamii kama watoto wengine.
Sana sana hapa tunafunza hiyo kuongea, kusoma, kuandika, kukaa, kutulia. Tukiona ashaweza kusoma numbers, ABCD, ameweza kuandika, anajipeleka chooni mwenyewe, akirudi sasa hapo tunaita mzazi, tunamwambia sasa, huyu mtoto wako sisi tunaona yuko tayari kwenda shule za kawaida.
Khalid akiongoza mfano kwa watoto wengine wenye usonji, anaendelea kuimarika katika mawasiliano, tabia na masomo, huku wataalamu wakimchunguza kwa makini kugundua vipaji vyake ambavyo atakuzwa navyo hadi atakapokuwa mkubwa na viweze kumsaidia katika maisha yake.